The opposition continued their onslaught against the government in their day 3 joint tour, which saw them pitch tent in Kilifi. Kalonzo promising to lead the opposition in remembering June 25th, when Gen Z overran parliament, leading to fatalities. Kalonzo says they will light candles in remembrance of the victims that lost their lives.
Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke. Na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa.
Former Deputy President Rigathi Gachagua on his end criticized the decision to channel housing levy funds to the construction of markets. Gachagua is alleging that NSSF fund is now the new target, as the government has diverted NSSF fund to the renovation of Bomas.
Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu. Macho imefunguka. Na tunaomba ifunguke kabisa kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali.
Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Mimi nimekuwa waziri wa devolution. Wewe hawezi lazimisha utoe ushuru wa nyumba iende ijenge soko.
Gachagua's statement, however, has received a rebuttal from COTU, which wants authorities to take action against Gachagua for calling on Kenyans to stop remitting NSSF funds. COTU terms Gachagua's statement as an act of economic sabotage. The statement further says that the Secretary General of COTU, Dr. Francis Atwoli, the undersigned, is no longer a board member of NSSF, taking into account that his term expired in 2021 and he was lawfully replaced. It is therefore misleading and dishonest for Gachagua to insinuate that the Secretary General is involved in current decisions regarding NSSF's investment.
Vile umeongea mambo ya housing, tungetaka pia tusikie sauti yako. Kwa nini pesa ya NSSF kinyume na sheria inachukuliwa kwenda kufanya miradi Bomas of Kenya na kwenda kujenga barabara?
In further attack against the government, Gachagua claims that Ruto's government has failed because of the blood spilled during the Gen Z protests.
Ukiangalia sasa hivi tumefika katika yule mfumo wa tokenism, kwamba serikali badala ya kukuwa na mipangilio mzuri ya kusaidia wananchi inaamua kwamba ibebe mapesa kwa magunia ianze kupatia watu violela holela bila program dhabiti.
He is warning Kenyans not to be hoodwinked by those pretending to be allies of the church. According to the opposition, Ruto is applying double standards in his actions.
Pambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako. Si ndio? Si akuja na pambana na sisi? Apambana na huyu Kalonzo.
The abductions and killing of Gen Zs must stop. Abductions must.
Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.